Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kutolewa kwa agizo na serikali wiki iliyopita la kutaka wale wote wanaotiririsha maji taka kwenye mitaa na kwenye mifereji ya maji ya mvua kuchukuliwa hatua, lakini hali hiyo bado inaendelea katika eneo la Mikocheni B, barabara ya Migombani, ambapo maji yenye kinyesi yanatiririshwa kwenye mifereji ya kupitisha maji ya mvua. Kurasa leo imeshuhudia mkazi mmoja wa eneo hilo akiendelea kutiririsha maji taka hayo, ambapo baadhi ya wanaotumia barabara hiyo wamelaumu uongozi wa serikali ya mtaa kwa kushindwa kuchukua hatua, na matokeo yake mkazi huyo kuendelea kufanya vitendo hivyo ambavyo vinahatarisha usalama wa afya za watu.
Kwa kweli tunashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu viongozi wapo wanashindwa kuliangalia hili swala. Kuna watoto wadogo wanapita kutoka shuleni, anaweza akachukua maji akanani kanawa, watu wapo wanaangalia. Naomba serikali tusaidie hili swala.
Kitengo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuzingatia haya maswala au kuweza kutatua haya maswala, mimi nadhani kwamba umeshindwa kufanya kazi, kwa sababu hii imekuwa ni kero ya muda mrefu sana, hasa hii barabara hii. Hii barabara ni barabara Migombani. Kwa hiyo hili tatizo ni la muda mrefu sana. Maji yamekuwa yanatiririka mara kwa mara, DAWASCO wale wanaohusika na uzibuaji wanakuja wanarekebisha, lakini dakika sio nyingi tena yanakuja inaziba tena. Kwa hiyo imekuwa ni kero sana katika mtaa huu. Kiukweli nadhani kwamba mamlaka husika ambazo zimewekwa katika kitengo hiki wameshindwa kuweza kufanya kazi ipasavyo.
Mimi ninaona ni jukumu la serikali kuwakumbusha watu, ingawa taarifa wanazo. Alafu kitu kingine, haya maji kwanza, kuna hao watoto ambao wanacheza kwenye mifereji. Kwa taratibu zingine ambazo za kisheria ni bora wakumbushwe kwa kuchukuliwa hatua zaidi za serikali.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Ripoti ya mwaka 2016 katika sekta ya utalii hapa nchini inaonyesha kwamba sekta hiyo imekuwa na mchango mkubwa katika uzalishaji wa ajira, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 11.6 ya ajira hapa nchini zimetokana na sekta hiyo. Akitoa matokeo ya ripoti hiyo leo jijini Dar es Salaam, meneja wa mawasiliano wa kampuni ya Jumia Travelers inayojihusisha na utoaji wa huduma za hoteli kwa njia ya mtandao, Bwana Godfrey Kijanga, amesema miji ya Zanzibar, Arusha na Dar es Salaam imekuwa ni kinara kwa kutembelewa na watalii wengi zaidi.
Lakini pia tumeangazia je, kwa uwekezaji kwamba utalii, sekta ya utalii ina uwekezaji wake ukoje, na hapa tunaangazia kwamba je, wadau katika uwekezaji kwa namna nyingi, kwa mfano labda katika mahoteli, katika nyanja mbalimbali, labda kama ni za usafiri, kama ni wanga, barabara, ambazo zinaweza kwa namna moja ama nyingine kupelekea shughuli za utalii zikafanyika bila matatizo yote. Hapa tumeangalia kwamba mpaka kwa mwaka 2016 takriban bilioni 2.7 za Kitanzania, ambayo ni sawa na asilimia 8.7 iliwekezwa na inatarajiwa kukua kwa asilimia 4.1 ndani ya mwaka huu 2017.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo kwa mara ya nyingine tena leo imezindua simu yake mpya kwa wateja wake inayofahamika kama Tecno R6 na Tecno S1 kwa wateja wake. Meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amewaambia waandishi wa habari kwamba simu hizo zinaweza kupatikana kwenye huduma ya Tigo iliyopo kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere.
Wateja wetu wote wanakaribishwa kwenye banda letu la Sabasaba. Wanapofika hapa wanapata simu kali ambazo ni za kisasa, na kama unavyoona tunatumia Sabasaba kuingiza simu mpya sokoni. Lakini mbali na hapo, zile huduma ambazo kwa kawaida unazipata katika maduka yetu ya Tigo au kwa kawaida wewe kama mteja wa Tigo unazihitaji, unazipata hapa. Unaweza ukafanya miamala ya Tigo Pesa, unaweza ukakutana na huduma kwa mteja, tunaweza tukakusaidia kuset internet yako kwenye simu, pamoja na huduma nyingine nyingi. Unaweza ukakutana na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unaweza ukakutana na kitengo chetu ambacho kinatoa huduma au masuluhisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.